Hello, karibu tena katika Mdope Ujuzi, channel ambayo inakupa taarifa mbalimbali kuhusiana na ajira. Basi leo nitakuonyesha namna gani ya kuandika barua, ambayo barua hii itakuhusiana na maombi ya ajira za polisi, kutokana na maombi ya watu wengi sana. Komenti zimekuwa nyingi, watu wakiomba namna mfano wa kuandika barua. So ungana nami kuanzia mwanzo mpaka mwisho namna gani ya kuandika barua. Hakikisha barua yako wewe unaiandika kwa kutumia mkono, yani handwriting. Mimi nimetumia kompyuta ili niweze kukuonyesha jinsi gani ya kuandika. Kwa hiyo video hii itakuonyesha kuanzia mwanzo mpaka mwisho kwa namna gani utaweza kuandika. Cha kuzingatia ni kwamba unapoandika barua hakikisha unaelezea kitu gani unaomba, unaelezea umepata wapi tangazo, vitu kama hivyo. Na mwisho kabisa utaandika jina alafu utaweka na sahihi. Kwa kwanza utaanza na anwani ya mwandishi upande wa kulia juu, utaandika chini tarehe, then upande wa kushoto utaandika anwani mwandikiwa ambao ni mkuu wa jeshi la polisi SLP 961 Dodoma. Utafuata utaandika kichwa cha barua ambacho kitakuwa ni yahusu ombi la kazi katika jeshi la polisi. Kama utahusisha na fani utaweka. Baada hapo utakuja mwanzo husika na mada tajwa hapo juu. Inayofuata ni utangulizi, utajielezea kwa ufupi wewe ni nani, una miaka mingapi, umesoma wapi na kadhalika, kwa ufupi sana kama ambavyo inaonekana hapo. Na chini hapo utaelezea sasa anwani ya tatu, utaelezea kwamba kwa nini unaomba kazi. Kwa mfano unaomba kazi ya udereva, utaelezea kwamba ana uzoefu, ana nini. Kwa hiyo kama hauna fani yoyote utasema naomba nafasi katika jeshi la polisi kwenye kitu 1 2 3. Kwa hiyo hapo utaweka maelezo yako katika ya tatu kwamba wewe ni nani, utajielezea kwa undani zaidi. Anwani ya mwisho ni kwamba unatoa shukrani. Actually barua ya kikazi inakuwa ni fupi sana. Unatoa tu shukrani ya kwamba mimi fulani fulani ninashukuru kama ombi langu litakubaliwa na upo tayari kufanya kazi sehemu yoyote, bla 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 na vitu kama hivyo. Alafu chini kabisa utamalizia kwa kuandika jina lako na namba ya simu kama ambavyo inaonekana hapo. Kwa hiyo barua yako itakuwa na muonekano kama huo, inakuwa ni fupi lakini iliyopangiliwa. Kumbuka kuandika kwa kutumia mkono, usiende kuchapa barua. Ukishaiandika basi utaenda kuiscan either stationery au utatumia simu yako. Kuna application nyingi kama Cam Scanner, Tap Scanner. Basi nipende kusema asante na karibu tena Mdope Ujuzi. Usisahau kusubscribe vile vile ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu. Ukikupendeza zaidi unaweza ukashare video yetu watu wengi wapate kujua. Kama una lolote usisahau kuweka comment hapo chini. Asante, na nasema thank you for watching.